Ya kawaida. Nani nakumbuka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndoa katika kamusi ya kawaida ina maana gani? Inasema the union of a man and a woman by legal ceremony. The union of a man and a woman by legal ceremony. Kuunganishwa kwa mtu mume na mke katika sherehe maradufu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. The union of a man and a woman by legal ceremony. Katika ile hali ya kuunganisha mtu mume na mtu mke kwa kisheria, inaweza kuwa kisheria kinyumbani, kitamaduni ama kisheria ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Zamani hatukuwa na sheria ya nchi. Zamani watu walikuwa wanafanya harusi na sheria za nyumbani, sheria za kikabila. Bwana Yesu asifiwe. Kosa kupata mapato. Huyu mke hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya. Mke huyu hawezi kutendea mume wake mabaya, mume hawezi kutendea mke wake mabaya. Siku zote za maisha yake hutafuta sufu ya kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Verse 14. Anafanana na merikebu za biashara. Mke wake huyu jamaa anafanana na merikebu za biashara. Anajua mzee kwamba huyu mama akitoka kwa hii nyumba aende nje, anaenda kufanya mambo yanayofaidi familia. Anaenda kuhusika na vitu ambavyo vitaleta faida kwa ndoa hii. Anaenda kuona watu ambao watasababisha ndoa hii iwe nzuri. Anajua huyu mume kwamba mke wangu ni responsible. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kama merikebu ya biashara. Yaani mke wa huyu jamaa ni kama meli ya biashara. Anajua kufanya biashara, anajua kutafuta pesa, anajua kuweka pesa. Akipewa hanunui chips na sausage, anajua. My friend, kuna wanawake hawajui kwamba kesho mtakula. Eh? Hawezi pita nguo zimetandikwa mahali zikisemekana mia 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 mpaka nunue tano. Hawezi pita viatu vikitangazwa tano tano 10 15 15, atanunua saba. Na hii pesa ananunua haikuwa sehemu ya mpango ya viatu wala nguo. Ukimuuliza jioni, ile pesa nikupatia chakula kwa simenunua nguo. Una macho uone si nguo. Hii viatu wewe, huwezi kuona unaona nimenunua viatu. Sasa tutakula viatu ama tutakuja nimenunua pesa nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Anafanana na merikebu, huleta chakula chake kutoka mbali. Mama huyu anaamka anaenda sokoni analeta chakula kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Mwanamke mzuri huwa anaamka kabla usiku hujafanya nini? Lakini angalia wanawake wetu siku hizi, saa 4 saa 4
Hata chai umekunywa kwa kiti.
hujakunywa chai na saa 4 hapo kwa kitanda. Hapa huyu anaamka kabla masaa ya usiku hajakwisha. Hiyo ni saa ngapi? Sisi kiasi
Saa 10:30.
10:30. Wapi mzizi? Ndio anaamka saa 2. Yalo, huyu mama anaamka saa ngapi?
Mapema.
Yeah?
Mapema.
Nani amewahi kuamka akakaa kwa sitting room 1 hour bila hata kachai? Na bibi yuko.
Hata wengine wanakunywa chai kuingia hiyo sukari.
Alafu ona anakupatia ugali ile ilibaki jana na chai.